Anasema waqad jamaa hadha almaana ahadu salafi, na kwa hakika amekusanya maana hii mmoja katika salaf fi ibarati mukhtasara, katika ibara ambayo ilikuwa fupi kabisa, ambayo ibara hiyo amekusanya katika hali kama hiyo, maana yake mtu ahifadhi hiyo ibara. Faqala, akasema man kana billahi a'raf kana min Allahi akhwaf. Man kana billahi a'rafa, yule ambaye atakayekuwa kwa Allah anamtambua zaidi, kana min Allahi akhwaf, basi itakuwa kwa Allah anamuogopa zaidi, maana yake kutoka kwa Allah hofu ipo kubwa zaidi. Rawahu al-Marwazi fi ta'dhimi qadri as-salah, katika nambari ya 788. Walqail huwa Abu Abdullah Ahmad ibn Asim al-Antaki. Undhur tarjamatahu fi siyar a'lam an-nubala, katika juzuu ya 11 ukurasa 409. Na Siyar A'lam an-Nubala pia ni katika vitabu ambavyo talibul ilmi awe navyo, kwa sababu ni katika vitabu ambavyo viko kielimu zaidi, na kikinunua kwa sasa hivi utakuwa huna kazi nacho, kieke, nimefahamu. Lakini pia kwa kazi iliyokuwa fupi ambayo hutokitumia, lakini kazi pia inawezekana ikatokezea, unaonekana wewe ustazi, bana, naomba nitajie majina matano, nataka nimwite mtoto wangu. Ingia Siyar A'lam Nubala, tafuta majina yalikuwa mazuri, mwambie haya hapa, kwa kazi ya mwanzo, yani ndogo ndogo, sijui umefahamu. Sio kazi yake, lakini kazi ambayo ndogo ndogo kwa miji yetu itakusaidia hivyo, lakini kwamba kuna kazi yake hasa ambayo uko mbele ukija kusoma somo la bahth wa takhrij itakuja kusaidia katika pahala ambapo alipokuwa pakubwa sana. Naam. Waqala Ibn Qayyim, na akasema Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, walaysat hajat al-arwah, na sio haja ya roho fakat ila shay'in a'zam minha, yani katika kitu ambacho kilikuwa kubwa zaidi kuliko hizo roho zenyewe. Ila maarifati bariha, yani katika jambo la kumtambua yule muumbaji wake, wafatiriha, na yule muumbaji wake, bariha, khaliqiha, wafatiriha, zote mutaradifati, haya maneno ni mutaradifati. Wa mahabbatihi, na yale mapenzi yake, wa dhikrihi, na kumtaja kwake, wal ibtihaj bihi, na kufurahika naye. Ibtihaj maana yake kufurahika naye huyo Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu siku zote mwenye kumtaja Allah, mwenye kushikamana na ibada, huwa ndani ya moyo wake anafurahika na Allah subhanahu wa ta'ala, na huwa moyo wake una furaha hata akionekana kwamba yeye ni maskini hohe hae. Na kuna watu ni maskini wa kutupwa hohe hae, lakini nafsi zao zimefanya nini? Zimetulizana. Sijui umefahamu kwa nini zimetulizana? Kwa sababu ndani ya nyoyo zao kuna Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwingine yeye ni tajiri, lakini moyo wake hujatulizana, kwa sababu ndani ya moyo wake hakuna Allah, hakuna Allah, hamfahamu Allah, anapaparika. Matajiri wote wanapaparika, ambao walikuwa mjui Allah subhanahu wa ta'ala wanapaparika. Yaani mtu anawezekana akamka saa 9 labda aliota kama mali yake anafilisika. Vipi wewe? Yaani naona tu mimi vitu vingine hata si vya kuviota. Kitu gani? Hapa palaliki hapa, sije katokezea kweli. Sasa kumbe kaota kwamba anafilisika, anarudi katika hali ya umaskini sana. Si umefahamu? Na anaogopa, matajiri wote wanaogopa kurudi katika hali ya maskini sana. Ndio maana ukienda, yani ile kutoa wao wanaona kama ndio wanafilisika, kumbe kutoa ndio unaongeza baraka, unaikuza ile mali. Lakini mtu akitoa anaona hii mali naona kama inafanya nini, yani ni mali ambayo nitafilisika, nitakuwa hivi, nitakuwa kadha, nitakuwa vile. Kwa hiyo anaona hapana, asitoe yeye. Sasa ni jambo ambalo lilikuwa si la sawa. Kwa hiyo mtu ambaye ndani ya nafsi yake anamjua Allah, basi huwa na furaha, ule moyo unakuwa na furaha, una uchangamfu. Wa talabil wasilati ilayhi, na kutafuta wasila, yani kujikurubisha kwake yeye. Wa zulfa indahu, na vile vile kuwa karibu mbele yake. Wala sabila ila hadha illa bimaarifati awsafihi, wala hakuna njia katika haya isipokuwa katika Katika nini? Katika njia ya kutambua sifa zake Allah, wasmaihi, na majina yake. Fakullama kana alabdu biha a'lam, basi kila pale ambapo mja atakapokuwa kwamba yeye ni mtambuzi, kana billahi a'raf, basi anakuwa kwa Allah anamtambua zaidi. Walahu atlab, na kwa ajili yake ndo anakuwa anatafuta zaidi. Manake siku zote mja anakuwa anatafuta nini akifanye kilichokuwa kimethibiti, ana hamu yeye kumwabudia Allah kwa kile ambacho kilichokuwa kimefanya nini, kimethibiti. Umeelewa? Kila ambacho kwa kimethibiti, basi yeye ana hamu kubwa ya kumwelekea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilayhi aqrab, na kwake yeye anakuwa karibu mno. Wa kullama kana laha ankar, na vile vile kila pale ambapo wa kullama, na kila pale ambapo kana laha ankar, kana billahi ajal, kila pale ambapo anapokuwa mja huyo kwamba anampinga Allah, manake ni mpingaji mkubwa wa kumpinga Allah, ndivyo anapokuwa kwamba mjinga zaidi, anapokuwa mjinga zaidi. Na wajinga wako wengi sana. Mtu inawezekana kwa pengine ameanza kumpinga Allah ili asifiwe tu yeye na watu, labda jamii iliyokuwepo haimtambui Allah na yeye akaona jiingize katika jamii ile. Sasa mwenyewe akaona kana kwamba ndo kapata, kama vile Firauni na mfano wa watu kama hao, kwa sababu maumbile hayawezi yakakufanya kwamba wewe mkatae Allah. Yaani haya maumbile ya Allah ambayo sisi alikuwa ametuumba katika fitra. Kila kinachozaliwa, kullu mauludun yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa kinazaliwa katika maumbile ya Uislamu, kwa maana kila kinachozaliwa. Sasa isipokuwa wale wazazi wake, ndio mtu sasa anabadilishwa na zile fikra ambazo wazazi walikuwa nazo, na ile inakufa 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 inakufa, na inakuwa inabakia kama kitu kiduchu sana. Baadaye ikija kupata kuwika ile ikahawishwa, mtu ndo anarudi asema, kumbe huku siko, hawa wamenipotosha hawa wazazi, kulikuwa sawa ni huku, sijui umefahamu. Na mtu anarudi katika nini? Katika usawa. Anasema wakullama wa ilaihi akrahu, na kwake mtu huyo anakuwa anachukia, maana yake kujielekeza kwa Allah anachukia, hapendi yeye, sijui umefahamu, hapendi yeye kufanya nini? Kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhu abad, na kutokana na yeye Allah huwa mbali sana. Wallahu yunzilu al-abda min nafsihi haythu yunziluhu al-abdu min nafsihi, na Allah humweka mja wake kutokana na nafsi yake pale ambapo mja anapokuwa ye mwenyewe amejiweka katika ile nafsi. Kwa maana Allah humweka huyo mja katika pahala ambapo mja alipokuwa amejiweka, kwa maana mja amejiweka upande wa Allah, basi Allah anafanya nini? Anamsogeza na kwa karibu na yeye. Lakini mja akashabainishiwa imma shakiran wa imma kafura, ima apite njia ya kumshukuru kupata radhi za Allah akafikia pahala akamshukuru Allah, ima apite njia ambayo ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mja mwenyewe anajijua, bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu mwenyewe anajifahamu. Angalia hayo katika Kafiyatu Shafi'i, Ashafia, sio Ashafiia, katika saifa ya 3 mpaka ya 4. Famaarifatu llahi azza wa jalla, basi jambo la kumtambua Allah azza wa jalla, tuqawi janib alkhawfi walmuraqaba, jambo hilo linatia nguvu upande wa hofu na upande wa kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona wewe humchungi Allah unapokuwa katika siri, hakuna ambaye anakuona isipokuwa Allah peke yake, basi jua kwamba wewe bado hujawa na hofu inayotakiwa na wala hujawa na muraqaba wa kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala inapotakiwa. Labda umekabidhiwa amana, umekabidhiwa katika sehemu ambayo ya kutia right na wrong pesa, au umekabidhiwa katika sehemu ya kuhesabu mapesa mapato. Sasa ukasema hakuna mtu anoniona mimi, na watu wenyewe wote vilaza, tumefahamu wote hawa watu ni vilaza, umeelewa? Kwa hiyo mimi sitofanya nini, sitoambia kwamba hapa kuna mahesabu haya na mahesabu haya. Na mtu anawezekana akahesabu hivi akahesabu hivi, hesabu zikaonekana kwamba zinaenda right, sijui umeelewa? Sasa hii ni amana, mtu amekabidhiwa kwa Allah, atakwenda kujibu, na hususan wale watu wa mabenki wale ambao wamekabidhiwa mabenki, wao wanatia Raiti wao wamesomea kuongeza riba, sijui kufanya nini na vitu kama hivyo. Sijui umeelewa, ni jambo ambalo lilikuwa si la sawa, bali mtu anatakana kwamba achunge amana. Kadhalika vile vile kuna watu wamekabidhiwa amana za madrasa, umefahamu? Walimu wa madrasa wamekabidhiwa watoto ambao wanatakana wachunge, walee katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Kadhalika wale waliokabidhiwa amana za shule, watoto shule, inatakana wachunge wale watoto wa shule, kwa sababu ni amana. Lakini katika watu ambao waliokuwa hawachungi amana, basi walimu wa mashuleni wao wanajua kwamba wakisha kuwaimbisha watoto hawazingatii kwamba watoto kwamba labda wamefahamu wamekuwa hivi, au mtu hana uchungu manake na yule mtoto kufahamu kwake na kutofahamu kwake, sijui naelewa. Yaani kwa hachungi mtu azali tena. Mwalimu anawezekana akasema sasa, nyewe fanyeni mtumbo wenu, tuchezeni tu, mimi wakati mwisho wa mwezi napokea mshahara wangu, wala amnishughulishi. La, si jambo la sawa, bali mtu atakana achunge amana. Sijui umefahamu? Mtu atakana afanye nini? Achunge amana, kwa sababu ni amana na mtu atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Na hususa upande wa madrasa, upande wa madrasa ndo mtu hakikisha sasa, kwa nini hawa hawafahamu hawa, kwa nini hawaelewi hawa, na mimi ndo nimekabidhiwa hapa. Walimu wa madrasa na kazi ngumu kweli, na kesha ndo katika watu ambao walikuwa wamedharaulika sana, na ni kazi ambayo ilikuwa ni nzuri mno katika ulimwengu. Hakuna watu ambao wenye kazi ambayo nambari moja inapendeza kwa Allah kuliko walimu wa madrasa, lakini yule ambaye itakayokuwa ni yake ni nzuri akisha kaifanya kiudhati ile kazi, kwa sababu wao ndo wanaojenga misingi wale watoto. Sote sisi kujua kusoma kwetu Qur'ani, kujua kusoma kwetu na nini, wao walimu wa madrasa wana thawabu. Haya tunayosoma tunasomeshana, na mwingine akamsomesha mwingine, na mwingine akafungua kitabu akasoma. Basi walimu wa madrasa wana malipo makubwa sana. Sijui umefahamu? Wote wanakaa jambo la kawaida, lakini malipo makubwa mno, kwa sababu wao ndio ambao walofanya nini, waliowatengeneza wale ndimi zao mpaka zikaweza kutamka. Sasa ni fadhila kubwa sana, lakini sasa ndio viumbe ambao walikuwa wamedharaulika, na wengineo wao wasema kwamba mimi bana, hii kazi ya madrasa kwa muda tu hii, lakini nikipata kazi ya maana naachana nayo. Sisi umefahamu? Na wengi wako hivyo, sisi umefahamu? Wengi wa watu wako hivyo, wengi wameacha madrasa, kwa pengine hata humu madarasani pia wamo kwamba wameacha madrasa wameingia kazi nyingine. La, kazi ya madrasa si ya kuiacha, ni kazi ya kuiendeleza. Simefahamu? Ni kazi ya kuiendeleza. Na wewe kama mfano labda ilikuwa madrasa ile si ya kwako, hapo sawa, lakini katika mikakati yako ukishakutulizana, basi sema mimi lazima nitakapokaa niweke madrasa. Sijui umefahamu? Yaani niweke madrasa, unaweka madrasa, kisha wewe mwenyewe ndio unasimamia madrasa. Na ndo hili linaungana na yale tulikuwa tukiyazungumza sisi. Sasa inatakikana kila ambaye mwalimu, kila nani, iwe vile vya sababu ya maisha awe kashaviaseti, yani yeye visimhangaishe vile, yeye atulizane, asomeshe, andike, afanye kazi ya nini, yani ashughulikie dini. Nimefahamu? Ndio unakuta hata maulamaa hususan Saudia na nchi nyinginezo, unakuta kwamba wao wamesoma kweli, akesha pili kwamba kazi zao wanazofanya kweli zimetulizana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna kinachowashughulisha, labda asubuhi atoke aende na pirika zake akatafute maisha, arudi afanye hivi na vitu kama hivyo. Sasa ni vitu ambavyo tunazinduana sisi ili kwamba mtu ajue kwamba mimi na focus mbele, baada ya muda fulani, miaka fulani, sitaki mimi kuajiriwa, bali mimi nataka niwaajiri watu. Kwa sababu ya wewe kuajiriwa upate uwezo na wewe baadaye uje waajiri watu, lakini hilo inakuwa halipo kwa watu wengi, hususan sisi Waswahili, na kwa halipo hilo, na ndio maana inakuwa tufikii huko, kwa sababu mtu hana hizo fikra hizo kwamba na yeye sasa afanye hichi, afanye kile, afanye kile, aweke nini yake, sema sasa nitulizane. Hili ambalo kuu ndo ambalo la kulishughulikia. Umefahamu? Naam. Anasema watuadhimu rajaa fil qalbi, na vile vile hutia nguvu yale matarajio katika moyo. Watazidu fi imani al-abdi, na uzidisha katika imani ya mja.
Watuthmiru anwa'an kathiratan, na huotesha aina nyingi sana, kwa maana hutoa matunda aina nyingi sana, min alibada, katika ibada. Wala sabila ila hadhihi ma'rifa wala tariqa ilaiha illa tadabburu kitabillahi. Asema hakuna njia ya kutambua hili wala njia kuliendea hilo isipokuwa kukizingatia kitabu cha Allah, wama taarafa bihi subhanahu wa ta'ala ila ibadihi, na yale ambayo Allah alikuwa yeye amejijulisha amejitambulisha kwa waja wake subhanahu wa ta'ala, ala alsinati rusulihi, katika ndimi za mitume yake, min asmaihi wa sifati, kupitia majina yake na sifa zake, wa faalihi, na vitendo vyake, wama nazzaha nafsahu anhu, na yale ambayo alikuwa ametakasa nafsi yake kutokana nayo, mimma la yanbaghi lahu, katika yale ambayo Allah alikuwa hastahiki nayo, wala yaliqu bihi subhanahu wa ta'ala, wala hapahusiani na yeye mambo hayo, kwa maana yafungamani na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana amepokana nayo. Watadabburu ayamihi wa afalihi, na kuzingatia yale masiku yake na vitendo vyake, fi auliyaihi, katika mawali wake, wa adaihi, na katika maadui wake, allati ambavyo qasaha ala ibadihi, ambavyo alivyosimulia juu ya waja wake, washhadahum iyaha, na Allah akavishuhudisha hivyo kwa wao, liyastadillu biha, ili wao wapate kutolea dalili kwa habari hizo na kwa visa hivi, ala annahu ilahuhum alhaq, ya kwamba mola wao mwabudu wao ni wa haki, almubin, tena alikuwa wazi kabisa, alladhi la tambaghi alibadatu illa lahu, ambaye hapatakikani ibada isipokuwa kwa ajili yake. Wayastadillu biha ala annahu ala kulli shay'in qadir, na watolee dalili kwa habari hizo, kwa visa hivyo, juu ya kwamba juu ya kila kitu kwamba yeye Allah ni mweza, kwa maana juu ya kwamba yeye juu ya kila kitu ni mweza. Wa annahu bikulli shay'in alim, kwamba yeye Allah juu ya kila kitu ni mjuzi. Wa annahu shadidul iqab, na kwamba yeye ni mkali wa kuadhibu. Wa annahu ghafurur rahim, na kwamba yeye Allah ni msamehevu, ni mwingi wa kusamehe, tena rahimun, tena mwenye kurehemu. Wa annahu al-azizul hakim, na kwamba yeye Allah al-azizu ni mwenye nguvu, al-hakim, tena mwenye hikma. Wa annahu fa'alun lima yurid, na kwamba yeye Allah ndiyo fa'alun lima yurid, ndiyo mfanyaji kwa yale ambayo Allah anayokusudia. Wa annahu alladhi wasi'a kulla shay'in rahmatan wa ilma, na kwamba yeye Allah wasi'a kulla shay'in, amekienea kila kitu, rahmatan, kwa rehma, wa ilman, na elimu. Wa anna af'alahu kullaha daira, na kwamba vitendo vyake vyote dairatun baina alhikmati warahma, vimezunguka baina ya hikma na rehma, waladli walmaslaha, na uadilifu na maslaha. La yakhruju shay'un minha an dhalik, hapatoki chochote kutokana na hayo, kwa maana la yakhruju shay'un minha an dhalika, yani hapatoki chochote kwa maana kienda kinyume kutokana na jambo hilo. Manake katika hivyo vitu hakuna chochote kinachokwenda kinyume. Wa hadhihi thamaratu la sabila ila tahsiliha, na nasema na matunda haya au tunda hili hakuna njia ya kuweza kulipata isipokuwa bitadabburi kalami, illa bitadabburi kalami, isipokuwa kwa kuzingatia maneno yake. Wanadhar fi athari afalihi, wanadharu fi athari afalihi, na kuzingatia katika zile athari za vitendo vyake. An-nadhar ikija fi inakuwa maana yake ya kuzingatia, sijui umefahamu? Yani inakuwa ya kuzingatia ikija nadhar fi, na hiyo tushaisema mara nyingi, an-nadhar fi inakuwa kuzingatia, pamoja na kwamba si nasema kuangalia katika athari za vitendo vyake, lakini inakuwa ni katika mazingatio. Na nadhartu ila inakuwa ndo kuangalia sehemu. Nadhartu ila aljidar, nimeangalia ukuta, simefahamu? Na mfano wa sentence kama hizo. Na baadhi ya wakati inawezekana vile vile nadhar maana yake kwamba kuangalia vile vile kuna mazingatio ndani yake, kuna kuangalia kwa mazingatio na kuangalia bila mazingatio. Sijui mfahamu. Yaangalie hayo katika Miftahu Dar Saada Ibn Qayyim.
Katika saifa 202. Na mtu inawezekana kuna pahala akaangalia, lakini asiangalie kwa mazingatio. Unafahamu? Inawezekana ndugu yake amekufa kabisa, lakini yeye akaona kwamba amekufa na kwa pengine amegongwa na gari, anaona da, asizingatie, au amfika makaburini anaona, basi asiweze kuzingatia. Atoka pale hakuna hata ile chembe ya imani iliyoongezeka. Nimefahamu? Hakuna chembe ya imani iliyoongezeka hata kidogo. Anaona ni kwamba huyu jirani yangu anazikwa hapa, namuona. Yeye hakuna kuongezeka kwa imani. Kuna watu mashallah wakiona vile basi kama ilikuwa na uzembe uzembe katika baadhi ya vitu, yani anakaa sawa, unaongezeka vitu vingi sana, na inakuwa katika hali ambayo ilikuwa kubwa sana. Anasema ama man khalafa hadhihi aljada, ama yule ambaye atakayepinga njia hii iliyonyoka. Tumefahamu? Yani akaipinga njia hiyo iliyokuwa imenyoka. Njia gani? Ya kuzingatia maneno ya Allah. Umeelewa? Yani ya kuzingatia maneno ya Allah, akaipinga njia hiyo na akenda kombo, akatafuta njia nyingine. Na watu wa sampuli kama hiyo mara nyingi sana wakiacha kitabu cha Allah, wakaacha majina ya Allah, wakaacha sifa za Allah, wakaacha yale ambayo yanafungamana na Allah, basi mara nyingi sana hushughulikia mambo ya kidunia, ndio ambayo walikuwa kunayo wao. Mambo ya kidunia ndio ambayo yanawafaa nini wanayokuwa wanaelekea. Ima mtu atashughulika na simu au atashughulika na TV au atashughulika na magazeti. Zamani ilikuwa magazeti, apitwi yeye na magazeti, sijui umefahamu, kabla hii mitandao kukua. Yaani gazeti likitoka ima la nchi hii au la nchi nyingine, linazungumzia kwa kile ambacho yeye shetani alichokuwa amemchezea nacho. Shetani alichomchezea nacho inategemea kama mwanasiasa, magazeti ya siasa atakuwa ndo yako karibu na yeye. Kama mipira, magazeti ya mipira ndo ambayo atakuwa karibu na yeye. Sijui umefahamu? Kwa hiyo nakuwa hapitwi yeye na hali kama hizo. Lakini sasa ulimwengu huo umepungua kwa kiwango kikubwa. Zamani wauza magazeti walikuwa wakiuza magazeti kwa wingi kwa wale wasomaji, lakini sasa hivi wauza magazeti wanauza magazeti mengi kwa wauza chips. Sijui umefahamu? Wasomaji wamepungua kwa sababu tayari wamechukuliwa na ulimwengu mwingine wa kusoma magazeti. Umefahamu? Kwa hiyo magazeti sasa hivi hayasomwi sana, lakini mimi nakumbuka mdogo kwamba mtu anaweka pesa maalum ya kununua gazeti. Muda wa kusoma Qur'ani hana, lakini muda wa kununua gazeti na akakaa akasoma, basi anao. Na kwa nini anaweka hivyo? Kwa sababu yeye asipitwe na habari, ili akihudhuria katika kijiwe chake awe yeye ndo wa mwanzo kuelezea. Na mbwe da jamaa uko vizuri, hebu msikilizeni mzee fulani hapa, sisi ndo wa mwanzo anaelezea pale. Sijui umefahamu? Sasa hizi ni hali ambazo zilikuwa watu wengi walikuwa katika mazingira hayo, lakini hizi hali zishapitwa, zishaondoka. Sasa hivi kuna hali nyingine ambazo hizo za ma TV, za simu, kwamba mtu kitu kipya yeye anahakikisha kwamba hakimpiti kitu hicho. Kwa nini hakimpiti? Kwa sababu tayari anajua kwamba akikidhibiti kile, akifika kwa wenzake atafanya nini? Atahadithia. Sasa shetani anamchezea katika upande huo. Sasa Muislamu siku zote anatakana asiwe katika upande huo, achane na mambo hayo, kwa sababu akiwa katika mambo hayo ina maana kwamba atakwenda kombo na atakuwa katika mazingira ambayo yalikuwa mabaya. Kwa hiyo kukhalifu Qur'ani, ukakhalifu kuizingatia Qur'ani na ukakhalifu yale ambayo unatakiwa, maana wewe unakwenda kombo na nini? Na Qur'ani. Sijui umefahamu? Kwa hiyo anasema amma man khalafa hadhihi aljada, ama yule ambaye atakayepinga njia hii, na hiyo ndio njia ya salafi saleh, hiyo ndio njia ya salafi saleh, na walifanikiwa kwa sababu wao walikamata Qur'ani kisawasawa na wakahakikisha Qur'ani ndio ambayo inawatawala. Watanakaba hadha sirat, na vile vile wakaipuza njia hii. Tanakaba bimaana arada, wasalaka turqa ahli zaigh, na wakafata zile njia za watu wapotovu, fi maarifati llahi, katika jambo la kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Fama abadahu an maarifati rabbih wa khaliqihi, Basi mastajabu aliyoje, umbali ulioje wa kuwa kwamba imeweka mbali njia hiyo, an maarifati rabbihi, kutokana na jambo la kumtambua Mola wake, wa khaliqi, na yule muumbaji wake. Manake yoyote ambaye atakayepinga njia hiyo na akaipuza njia hiyo na akafuata njia za watu ambao walikuwa azaigh, watu ambao walikuwa potovu, katika fi maarifati llahi, katika jambo la kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, fama abadahu an maarifati rabbihi wa khaliqi, basi umbali ulioje ambao jambo hilo litakuwa limemweka mbali mno an maarifati rabbihi, kutokana na jambo la kumtambua Mola wake, wa khaliqi, na muumbaji wake. Bali innahu yakunu adhafu nnasi maarifatan billah, bali yeye atakuwa ni mtu ambaye alikuwa dhaifu wa watu kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqallahum khawfan wa khashyatan minhu, na atakuwa ni mchache wao wa hofu, kadhalika vile vile wa kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala kielimu. Sisi tumefahamu maana yake atakuwa yuko mbali sana na kumtambua Allah jalla jalalu kielimu. Tumeondokea Ibn Qayyim, qala Ibn Qayyim, atufikia hapo hapo qala Ibn Qayyim. Tukija tujaondokea maneno ya Ibn Qayyim vile vile rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.